Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Naam, karibu mtazamaji wa Global TV katika Global Habari. Ni katika sakata ambalo limebeba hisia za watu hususan kwenye upande wa siasa kufuatia wanachama wa upinzani kupokewa na chama cha CCM. Global TV tumemtafuta Mheshimiwa Freeman Mbowe na hapa tuko naye kwa njia ya simu. Mimi ni Catherine Kahabi. Halo Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Ndio.
Shikamoo mkuu.
Marhaba mama, ujambo?
Naitwa Catherine Kahabi kutoka Global TV.
Asante sana.
Mheshimiwa Freeman, unazungumziaje swala hili ambalo tunaona kwamba linatembea zaidi kwenye mitandao na hisia za Watanzania kwa ujumla kufuatia wanachama wako wawili kupokewa na Chama cha Mapinduzi CCM na malalamiko ama tuhuma za kuwatumia kama karai?
Well, niseme tu kwamba watu wanatumikia dhamiri tofauti, na watu kuhama vyama vya siasa wala sio chuki wala ugomvi, ni jambo ambalo tumelishuhudia likitokea kwa pande zote kwa muda mrefu tu, ila sasa watu wanahama kwa sababu tofauti na wengine wanaeleza sababu zao, ni hisia zao. Kwa sababu mtu ambaye ameeleza hisia zake huwezi kuzikanusha kwa sababu ni za kwake. Nachoweza kusema tu ni kwamba mtu yote akiingia chama chetu tutampokea, akitoka tutamwaga, tutamtakia heri kwa endako, na waliotoka tutawatakia heri kwa endako. Kila siku tunapokea wanachama wengi tu kutoka Chama cha Mapinduzi, kutoka maeneo mbalimbali, wa nafasi mbalimbali, na wao wanapokea wa kwetu vile vile kwa njia mbalimbali, kwenye nafasi mbalimbali. Ni ndio siasa zenyewe za ushindani. Sasa shida tu ni kwamba wanapotoka wanatoanza kutoa ila hiki ama kile kuhusu pale waliotoka. Sidhani sana kama ndio uungwana wa kisiasa, lakini maisha lazima yaendelee. Naam.
Lakini mheshimiwa, kuna tuhuma nyingine kwamba wanachama wengine ambao wanakuja kujiunga kwenye chama chako mwanzoni huwa mnawapokea kwa shangwe, lakini wakikaa muda hamwapi nafasi ya kuonesha mchango wao kwenye chama. Unazungumziaje hili?
Sina uhakika, labda utambue kwamba CHADEMA ni taasisi kubwa, ina wanachama zaidi ya milioni 5. Katika wanachama zaidi ya milioni 5, wengi wana nafasi mbalimbali, wana taaluma mbalimbali, wamekitumikia chama vile vile kwa muda mrefu. Kuhama chama kingine chochote cha siasa na kuja CHADEMA haikupi automatic qualification ya kuteuliwa ama kupewa wadhifa fulani ndani ya chama. Labda ujue chama kinajengwa na watu na kuna watu waliokijenga CHADEMA kikafika hapo kilipo. Inategemea unapokuja wewe, watu wanaweza kukuamini kiasi gani na wakakupa nafasi ipi uitekeleze. Kwa mfano nikisema mtu kama alihama jana, alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la vijana la chama taifa, ni mjumbe wa kamati kuu, ni kiongozi mwandamizi ndani ya chama. Sidhani kama suala la hajapewa cheo liko applicable hapo. Lakini vile vile kuna wengine ambao walihama wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Walipofika ndani ya CHADEMA waliwakuta watu wengine vile vile ambao wamekitumikia chama kwa muda mrefu ambao hawana hivyo vyeo. Kwa hiyo CHADEMA sio chama cha kukimbilia kutoa vyeo kwa mtu tu kwa sababu alitoka na cheo fulani ndani ya chama fulani, akifika kwetu lazima tumpe cheo automatically. Na vile vile watu wengine wanaacha kwanza wakae pembeni tu wasikilize, baada ya muda wanaaminika. Sasa kama umekuja kwenye CHADEMA kwa nia ya kutafuta ajira, CHADEMA sio shirika ama taasisi inayotoa ajira nchini. CHADEMA ni chama cha upinzani kinachofanya kazi katika mazingira magumu sana, ambayo yanahitaji uvumilivu, yanahitaji subira, yanahitaji kujituma. Sasa ukitoka chama kingine unategemea unakuja huku kupewa vyeo na kupewa mishahara au posho, sivyo? Huku watu wanajitolea kwa miaka na miaka, watu wanaumia, wanateseka, wanaumizwa na mfumo wa kutawala kwa sababu ya imani zetu za kiitikadi na kisiasa. Kwa hiyo sio mahali ambapo ni rafiki sana kwa mtu ambaye una roho nyepesi. Kwa hiyo watu kama hao wataendelea kutimuka kila siku kwa sababu hawakai kwenye chama cha siasa kwa misingi ya dhamiri zao na itikadi wanaoisimamia, ila wanaangalia maslahi. Kama unaangalia maslahi, pengine niwaambie kabisa mapema, CHADEMA sio mahali sahihi pa kwenda. Huku hatuangalii maslahi, huku tunaangalia zaidi malengo mapana ya chama kwa mustakabali wa nchi.
Na Mheshimiwa Freeman Mbowe, na tunaona hapa katikati Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimepata misukosuko, ukiachilia mbali wanachama kujitoa kwenye chama chenu, lakini kwa hili tukio la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupigwa risasi, ingawa sitaki kuongelea tukio ila nafasi yake kubaki wazi. Je, kufuatia matukio haya Chama cha Demokrasia kinaathirikaje kwa mambo haya?
Chama chetu hakiwezi kuyumba kwa sababu hiyo. Tumezoea misukosuko, tumekuwa na misukosuko ya aina nyingi ambayo mingi inatengenezwa. Misukosuko ya kutengenezwa ama ya kuwa induced kwa lugha ya Kizungu, ambayo inachochewa na misukumo fulani fulani, haiwezi kukiumbisha chama kwa sababu inakuwa ni temporary. Kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, ni kiongozi wetu mwandamizi, ameshambuliwa kwa risasi katika tukio ambalo lilikusudia kuondoa uhai wake, sio tu kumzuia kufanya kazi, ila kumuua kabisa. Tukio lile japo waliolifanya wanajijua wenyewe walikusudia nini, lakini sisi kwa namna lilivyofanyika tunaona kabisa lilikusudia kuondoa uhai wake. Halijavunja utendaji kazi wa chama wala halijafifisha watu moyo, ila tukio lile limeongeza ari ya wanachama wetu kuona kwamba sasa kumbe tuna sababu ya ziada ya kupigana kutafuta haki katika taifa hili, kwa sababu usiamini Mtanzania yeyote mwenye akili timamu ambaye anaheshimu utu wa mwenzie atapenda kutoa uhai wa mtu tu kwa sababu pengine eti mimi ni wa CHADEMA na yeye ni wa CCM, ama mimi ni wa CCM yeye ni wa CHADEMA, ama chama kingine chochote kile. Kwa tukio lile limeleta unity kubwa ndani ya chama, tukio lile limeleta sympathy kubwa ndani ya jamii ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kusema zoezi lile la kuumizwa Lissu limefifisha chama. No, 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 lile limeongeza ari sana, limeongeza ari na ulazima wa watu kusukuma harakati za kudai mabadiliko katika taifa letu. Hilo ni la upande mmoja. La pili, watu wanaohama vyama tuangalie vile vile ni kina nani. Tuangalie ni kina nani. Je, wanahama tu, sisi hatupokei, wengine kutoka upande mwingine. Sasa watu wanaweza kahama kwa kuwa motivated. Tuliona issue ya madiwani. Madiwani walisemekana kutoka CHADEMA wanapenda hiki na hiki na hiki, lakini hatimaye ulitolewa ushahidi wazi kabisa hadharani namna ambavyo walikuwa wanakuwa induced, wanaahidiwa fedha, wanaahidiwa ajira, na kweli imefanyika hivyo. Sasa hizo sio siasa, huu ni uhuni, hayo mambo ya kihuni ambayo hutegemea yafanywe na chama kikuu kama chama kinachoongoza nchi. Kuanza kuwashawishi madiwani alafu kuingiza taifa gharama kubwa, kurudi tena kwenye by election. Turudi kwenye by election basi pale ambapo kuna msingi wa kufanya hivyo, lakini kwa kuwainduce madiwani unawapa pesa, alafu madiwani hawa unajua kuwasimamisha tena, unataka wapige kura na wananchi, wakati tumeshapoteza zaidi ya mamilioni ya pesa kwa ajili ya kurudia hizi chaguzi, jambo ambalo kwa kweli sio siasa za kistaarabu, sio siasa za kistaarabu. Kwa hiyo tunaona siku za karibuni dola ikitumika sana, watumishi wa umma kama Mheshimiwa Kitila Mkumbo, yeye ni katibu mkuu wa wizara, na sheria za utumishi zinaeleza kabisa kwamba watu hawa hawaruhusiwi kuwa moja kwa moja kwenye vyama vya siasa, lakini chini ya utawala wa awamu ya tano tunaona wanapewa nafasi kabisa kwenye vyama, wanakuwa ni wanachama makada kabisa. Sasa unashangaa huyu kada, sheria inakataza, lakini yeye bado anahalalishwa. Sasa tunapokuwa na utawala wa namna hiyo utasikitika, lakini niseme tu yanayoendelea siku za karibuni hajakiumisha chama chetu, haijakiumiza chama chetu kihivo. Yanatusumbua, kutusumbua kwa sababu tungetaka tujenge demokrasia katika taifa na sio kumark time ama kuanza kushindana na vitu ambavyo havina msingi wa kutusaidia ustawi wa taifa letu. Mambo yote yanaendelea kisiasa haya, bahati mbaya sana hayatusaidii kujenga demokrasia pana, hatusaidii kupanua uchumi wa taifa letu, hayatusaidii kujenga mahusiano mema kama viongozi, kama vyama au taasisi za kisiasa, hayatusaidii. Kwa hiyo yanatuumiza wote, sio CHADEMA, sio CCM, yanaumiza kila mmoja wetu na yanaumiza taifa mwisho wa siku, na sio jambo ambalo la kusherehekea, ni jambo la kipuuzi sana. Naam.
Na mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo ambavyo tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Freeman Mbowe na kukamilisha news update hii hapa. Mimi ni Catherine Kahabi. Usisahau ku subscribe Global TV.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.